Ni msanii. Atatueleza anajiita nani, anafanya usanii wake ni upi, wa comedian ama wa kuimba. Karibu sana kwenye studio zetu za Top TV.
Asante sana, mi kwa majina naitwa Denish. Utanipata kama Denish Comedy kwa social media zote.
Tueleze wewe unafanya usanii wako unaufanya upi? Ni usanii upi ambao unafanya kwenye mitandao ya kijamii?
Mi nafanya usanii wa kuchekeshana yani, nafanya comedy pale hivo social media. Yeah.
Hii comedy yako ulianza lini na imekufikisha wapi vile tunazungumza hivi sasa?
Nilianza kitambo nikiwa katika shule ya msingi, lakini nilichukulia serious venye niliingia high school, ndio nikaianza rasmi sasa.
Kuna manufaa yapi ambayo umepata kutokana na usanii wako wa comedy?
Manufaa ambayo nimepata ni nimepatana na watu wengi, watu wenye hadi sikutarajia kama nitawahi patana na wao.
Kuna kitu ambacho unafurahia katika huo usanii?
Kuna vitu nyingi sana zenye huwa nafurahia. Kama inani expose yani kukutana na watu, yani watu wakubwa wakubwa tu yani
Ambao hukutarajia maishani mwako kama utakumbana na wao.
Ambao sikutarajia.
Katika huu usanii, najua katika usanii wowote kuna changamoto ambazo unakumbana nazo. Kuna baadhi ya changamoto ambazo wewe kwa hivi sasa umekumbana nazo.
Changamoto ni nyingi sana zenye kama we si mtu wa kujitia moyo, unaweza achia hiyo usanii wako katikati juu utapata yani uko kuna changamoto, watu wengi kama wanakuahidi vitu na hawakupatii, watu wengine yani hawapendi kenye unafanya, lakini hata kama hayo yote yako, unaendelea kujitia moyo na wenye wanakusupport.
Na kwa hivi sasa mahali umefika, unaona kuna matunda ambayo kidogo utaweza furahia kuhusiana na usanii wako?
Matunda naye iko yenye nitafurahia, yenye mwaka ujao hii next year lazima kuna kitu kubwa yenye tunapanga yenye tutafanya, na at least hiyo naona tukifanya hiyo kenye tunapanga kutakuwa na mazao kubwa sana.
Na huu mwaka wa 2023 unapofika mwisho, kuna kipi ambacho utafurahia katika huu usanii wako wa comedy?
Hii mwaka kenye nitafurahia ni at least nimefanya arrangements zangu vizuri, nimepanga, nimepatana patana wasanii wenye nimekuwa nikipatana na wao, tumepanga collabo zenye next year by January tutakuwa tunazianza na wao, na najua nikifanya collabo na hao wasanii wakubwa, tutaelekea mahali yani.
Na tukimalizia, ni kipi ambacho ningependa uweze kutazama huko umwambie mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, ni kipi ambacho wewe unataka umwambie, ama ni njia ipi ambayo unataka uweze kusaidika ama kusaidiwa na mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa? Angalia kwenye kamera uweze kumwambia kitu.
Wale wenye mnatutazama na mi kenye naweza waambia, kwanza nitaanza na wale wasanii wenye ndio mnaanza. Mi nawaambia msi give up manze. Hii safari si kitu yenye utaanza tu leo na kesho ushajulikana. Ni kitu inachukua process. Na hadi ukiona si kila mtu atakupenda kwa kenye unafanya. Kuna wale wasee wenye lazima watakuchukia kwa kenye unafanya. Alafu wenye wameniunga mkono manzee pia nawashukuru sana pale hivyo YouTube, wenye mmekuwa mkifuatilia videos zangu. Ya, na wenye bado so far mjaona video zangu, naomba tu mfike pale YouTube, mtafute Denish Comedy, then mtaniona hapo. Support yako ni muhimu tu yani.
Mtazamaji, ni hayo tulikuwa tumekuandalia naye msanii Denish Comedian. Ingia kwenye mtandao wake wa YouTube channel, mtafute kama Denish Comedy, subscribe, bonyeza kile kitufe cha kengele ili anapo